Yes, it's another day, tarehe 5 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Nikwambie tu kwa siku ya leo tumekuletea mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Na kusitu endelea kufuatilia chaneli yetu ya We Swahili TV ili uwe miongoni mwa wale ambao wanatufuatilia chaneli yetu ya We Swahili TV. Na kwa sasa hivi nitakwenda kupeperusha ile bendera ya burudani na nitakwambia story gani ambayo kwa sasa hivi inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Na kama ni wa kwanza kufuatilia channel hii hapa, nikwambie tu basi hujakosea. Niseme tu pongezi sana kwako, shout out sana kwako kwa kufuatilia channel hii hapa ya We Swahili TV. Na kwa siku hii ya leo story kubwa ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, kama utakumbuka siku ya jana Zari aliweza kufunga ndoa, na ndoa hiyo ilikuwepo ni kubwa sana kwa sababu iliweza kurushwa na mtandao mkubwa hapa duniani, mtandao wa Netflix. Na kwa hiyo ni story ambayo ni kubwa. Na pia Zari the Boss Lady alishawahi kutoka kimapenzi na nguli hapa Tanzania Diamond Platnumz, msanii maarufu kabisa, ambapo waliweza kupata watoto na Zari the Boss Lady. Na kwa siku ya jana story ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kwenye ndoa ya Zari the Boss Lady, kuna kitu ambacho kiliweza kutokea, ni ambapo Fantana, mrembo kutokea nchini Ghana ambaye alionekana kwenye movie mpya kabisa ambayo inajulikana kwa African Farmers, ambapo movie hiyo Diamond Platnumz pia alikuwepo, Zari the Boss Lady pia alikuwepo. Sasa utakumbuka behind Zari the Boss Lady pamoja na Fantana walikuwa hawako sawa, waligombana wakatukanana na vitu kama hivyo. Lakini cha ajabu siku ya jana Fantana aliweza kuonekana kwenye ndoa hiyo ya Zari the Boss Lady, na ikawa ni story kubwa sana kwa mashabiki. Na pia utakumbuka kabisa kichanzo ambacho kimesababisha hadi kupelekea kugombana na nini, ni kuhusiana na mapenzi yao, ambapo wote ni kama vile walikuwepo wanamgombania Diamond. Ni kama vile kisa ambacho kimepelekea ugomvi huo hadi kutukanana ni Diamond Platnumz. Na utakumbuka Diamond Platnumz ni kama vile ameshawahi kutoka kimapenzi na Zari the Boss Lady na wana watoto, na kitendo kikubwa sana ambacho kiliweza kumfanya Zari aweze kuchukizwa na mwanamke na mrembo huyo kutokea chini Ghana ni vile ambapo alipomkisi Diamond Platnumz. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo iliweza kupelekea hadi wao wawili kugombana, lakini jana aliweza kutokea kwenye ndoa yake. So hatuwezi kujua labda ameshapatana na nini na sasa hivi bifu alipo au lipo, hatuwezi kujua. So tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hao wawili. Nitakwenda kukufahamisha, nitakwambia kama bifu limeisha au bifu au Fantana aliamua tu kuja kwa sababu ni mwenzake. Hatuwezi kufahamu hilo. So nikwambie, kama ni wa kwanza kufuatilia channel hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Na kwa sasa hivi subscribe channel hii hapa ili uweze kupata update nyingi ambazo zinakuja kila siku, na update ambazo zitafuata zitakuwepo ni za moto kiukweli. Na jina langu wananiita Mastermind TZ, najulikana hivyo. Na pia unaweza kuenda pale kwenye mtandao wa Instagram uka search We Swahili TV ukapata update zetu kama unataka kufahamu zaidi kuhusiana na mambo ambayo ninakuwepo ninazungumza hapa. Na mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi nikwambie tu unaweza ukabonyeza alama ya kengele hapo chini ili basi uwe miongoni mwa wanaotufuatilia channel hii hapa ya We Swahili TV. Na kwa sasa hivi sina la ziada, nikwambie tu nakutakia siku njema. Tutakutana tena wakati mwingine na story ambazo zitafuata zitakuwepo ni kubwa sana. Na pia Zari the Boss Lady pamoja na Fantana, je, itaishia wapi hao wawili? Je, wana ugomvi bado au ndio hivyo tu Fantana aliamua tu kuja kwenye sherehe hiyo, kwenye ndoa ya mwanamke mwenza ambaye ni Zari? So nikwambie sasa hivi nashusha bendera ya burudani. See you next time, bye bye.